Ungejua kuzaliwa na confidence ni karama pia. Mwingine hajafundishwa kokote, lakini kana confidence. Hata katoto kakike unakuta ni kadogo, kakiwa we chunguza tu vitoto vinavyocheza michezo yao, wanacheza kama familia, kuna baba, kuna mama, kuna nini. Wote katoto kanavyoamrisha pale. Nimesema wewe kimbia haraka sana. Nimesema wewe, si mnavionaga? Sasa vile ni viongozi. Vile ni viongozi. Vimezaliwa kwa viongozi. Wala hajafundishwa. Katika hali hiyo kishajipa hiyo role, whether yeye ni mama au yeye ni mwalimu, ameshashika fimbo yake pale, anazunguka pale, ni mwalimu tayari, anaanza kuna kuchapa wenzake na nini, vingine vinakimbia. Wewe mchunguze mwanao kwenye michezo kama hiyo, yeye anakuwa nani? Anakuwa yeye ni, anakuwa nani yeye? Anakuwa yeye ni nani? Ni farasi wa kupakiza wenzake au anakuwa mwalimu au anakuwa mama au anakuwa nani? Ile ina maana kubwa sana. I have to tell you the truth. Watoto wetu tuwaombee waweze kuchukua nafasi, wasimame kwenye nafasi zao. Watoto wetu tuwaombee. Sio kuona katoto kako ndio hako ambako hata siku moja hakapewa umama, hakapewa ualimu, hakapewa nini, kila siku yenyewe nikakukimbia, kakutuma, kakukimbia kule, kanakimbia kanarudi huku. Omba. Omba mtoto achukue nafasi. Chunguza. Unajua mwingine anaweza kufikiri, michezo ya watoto hao inanisaidia nini? No. Ile michezo ina tafsiri. Ina tafsiri kesho. Ina tafsiri kesho ya mtoto. Wote hawezi kuwa mama, lakini angalau leo awe mama huyu, kesho awe mama yule. Sio tu akikutanika tu, leo atakuwa nani mama? Ah, Jeni ndiye anaweza umama. Sasa hapana. Kwa hiyo tulifanya vizuri. Hizi ngazi za madiwani bado hatujafanya vizuri. 4 kwenda 6 bado inalegalega. Kwa hiyo tunapaswa bado kuongeza jitihada na masuala ya mazingira na kuweka mazingira. Masuala ya mazingira ya wanawake kugombea, serikali imeshajitahidi sana kuweka mazingira vizuri sana.
Ukienda vijijini, ambao wako na hali nzuri zaidi kiuchumi ni wanawake kweli. Vijijini wanaume wako hoi kule, anamwomba mama kama una kahela kako, maana kina mama hawakosei kahela fulani amekaficha kwa ajili ya emergency. Pamoja na yote, si ndivyo jamani? Wakina mama wanaficha kahela ka emergency, wanaficha kahela ka emergency. Baba amesha banwa sasa, unashangaa tu siku hiyo baba anakuja, kuna kelele nini, mume wako kwa tunamdai shilingi 5,000, anakuja pale analalamikiwa, anapigiwa kelele, sisi hatutaki nini. Sasa unashangaa tu mama ameingia ndani, haya chukueni 5,000 yenu muache. He, baba anashangaa, he, kumbe huwa kuna 5,000 humu ndani. Lakini aibu inafanyaje? Inaondoka katika familia. Na hivyo ndivyo akina mama walivyo. Kwa hiyo kwenye mazingira, serikali imeweka mazingira mengi makubwa ya kuwawezesha wanawake. Sisi wanawake tu kushindwa kuchangamkia fursa. Masuala ya 10% hivyo, masuala ya mifuko mbalimbali yapo, masuala tu ya vikoba vipo vingi, masuala ya kucheza michezo ya kupeana kwa mwezi, kupeana kwa wiki. Jamani, michezo hiyo si ipo? Yaani mwingine ana michezo hata 10. Wanacheza elfu elfu kwa wiki, anakuwa na 10,000 zake anahifadhi, na yeye anatoa kidogo kidogo, vibiashara vidogo vidogo kwa kina mama wanavyo. Kwa hiyo na kina baba nao tuwasaidie, maanake hali hii ikiongezeka inaweza ikawa changamoto, na sisi tunawahitaji, si ndio? Tunawahitaji jamani, lakini kwenye nafasi watu waachie na sisi nafasi kidogo. Watu waachie, wasing'ang'anie zote.